Na mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni Februari 21, siku ya Jumanne, sisi tunaamkia kwenye meza ya magazeti na uzuri kabisa mezani kwetu tuna magazeti mawili hapa. Tuna Mwana Sport lakini pia tuna Sports Extra. Lakini kwenye kuanza, lakini niko na ndugu yangu hapa Abdul Mkeyenge, tutakwenda kuchambua kwa pamoja magazeti yote mawili, na kuanza tunaanza na gazeti la Mwana Sport. Wacha nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Anasema hao Yanga dakika 90 milioni 100. Nabi apagawa, Mazembe waondoka na jina la Bangala. Simba yamvutia waya kocha msomi. Balesi mambo magumu Prisons. Simba Azam mechi ya kisasi. Abdul, mambo vipi?
Mambo safi.
Poa kabisa.
Niko fresh, niko poa na mshukuru Mungu. Jumanne ya leo tumeamka tuna nguvu kama hivi, tumekutana tena katika chumba chetu. Fresh.
Ndio, na tuna gazeti hapa la Mwanasport lakini pia tuna Sport. Kwenye kuanza tunaanza na gazeti la Mwanasport. Kimeandikwa hapa, uzuri labda ningekupa, alafu tuseme tunaanza na kipi hapa Abdul?
Tunaanza na lead story ambayo imepambwa na picha Bangala na Profesa Nasreddine Nabi. Hawa Yanga dakika 90 milioni 100, ambayo inamaanisha ni kama bonus labda unaweza ukaizungumza hivyo, na Nabi apagawa, Mazembe ondoka na jina ya Bangala. Kwamba baada ya ushindi huo kuna pesa ambayo wamepata ambayo ni hiyo kwa ambayo mimi nakifikiria na kwa uzoefu wangu katika habari. Na Nabi kupagawa, Mazembe ondoka na jina ya Bangala. Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao katika mechi ile walikuwa walicheza kwenye performance ya juu kabisa. Kwa hiyo kwa Bangala kusoma hapa Mazembe kuondoka jina ya Bangala haishtui, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri katika mchezo ule.
Pengine kwamba TP Mazembe watakuwa na akili ya kutaka kumsajili Bangala au ni mikakati ya kwenda kumzuia katika mchezo wa marejeano.
Inawezekana yote mawili, moja wapo likawa kweli. Either wanataka kumsajili wamrudishe nyumbani kwa sababu tunajua Bangala ni Mkongomani, au ya pili ulosema ni hiyo, labda tukiandaa game plan katika mchezo wa pili tunapaswa kumtazama zaidi yani Kibangala, kwa sababu katika mchezo wa kwanza alifanya kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Kwa hiyo ili kuweza kuidhibiti Yanga tunapaswa kumfanya Bangala siwe huru kiwanjani. Kwa hiyo inawezekana engo moja ikawa engo ya kumsajili, ya kutaka kumsajili, lakini pia engo ya pili ikawa ndio hiyo ambayo tumeenda kuizungumzia.
Sawa, na hiyo ya Nabi pia kupagawa na milioni 100. Pengine unafikiri kwamba alikuwa afikiria angezipata au nini ambacho kinampagawisha kwa hizo milioni 100?
Ni aina ya mchezo ambao ulivyokuwa, ni mchezo ambao alikuwa unpredictable. Huwezi mtu yoyote ambaye ungeweza kumwambia labda Yanga wanaenda kupata ushindi wa bao matatu angeweza kuona kama labda ni mchezo ambao ni mwepesi, unajua? No, angeona kama ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu. Na ndio maana tulikuwepo uwanjani Jumamosi katika mchezo wa Simba dhidi ya Raja, na tukawepo Jumapili kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Tazama namba ya mashabiki ambao walikuja kiwanjani. Unaweza ukapima hiyo. Kwa hiyo ni kama watu walikuwa na uoga fulani. Kwa hata mwalimu mwenyewe kwake ni kama sijui ndio kama tutakapagawa ama ni nini, lakini mwisho wa siku ameshinda. Na tukumbuke alivyoenda kwenye press nini alienda kuongea.
Sawa, na la kingine cha kumalizia la haraka hapa, naona kama muda wetu unakata, ni mechi ya leo ya kisasi, Mzizima Dabi, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Kwa kumalizia kidogo Abdul.
Yaani mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ambao mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0, goli akifunga Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme wenyewe anamuita. Lakini ilikuwa ni Simba ambayo ni kama Simba mwenye gonjwa. Baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara walipata nafasi katika mchezo ule. Kwa sababu ukitoa Simba na Yanga, mechi nyingine inayofuata kwa kubwa katika nchi ni Simba na Azam ama Yanga na Azam. Unajua. Kwa hiyo ukienda katika mchezo huu ukawa hauna wale best quality wako, kwa maana wachezaji wako wa maili, utaadhibiwa tu.
Kwa hiyo karata yako leo unaiangusha wapi?
Mchezo mimi nauweka kati.
Kwa maana ya sare. Kwa nini sare?
Natazama situation ambayo kila timu inayo. Natazama situation ambayo Simba wanayo. Simba ametoka kupoteza juzi dhidi ya Raja. Na Jumamosi wana mchezo mgumu pale St Mary's Uganda. Kwa hiyo unaona hata kama wanatumia nguvu, lakini nguvu kubwa sana watazisevu kwa ajili ya kwenda kujaribu kufua matumaini yao ya kuendelea na mashindano ya klabu bingwa msimu huu.
Na hilo lilikuwa ni gazeti la Mwanasport kwa kichaya, kwa machache sana ambayo Abdul pia amepita nayo, na kama wewe hujapata nafasi basi kamata gazeti lako la Mwanasport, unaweza ukasoma zaidi huko nini ambacho kimeandikwa. Tunaachana na gazeti la Mwanasport, sasa tunaingia kwenye gazeti la Sports Extra, tuone na nini ambacho kimeandikwa. Na hii anasema mechi ya heshima, mkwara mzito wapigwa, Yanga Sports ya mteka winga TP Mazembe, ni yule namba 7 aliwavuruga muda wote, azungumza na engineer Hersi mwenyewe afunguka, Nabi afichua siri kipigo cha TP Mazembe, Robertinho asuka mikakati mipya kafu. Tunaanza na kipi hapa Abdul kwenye gazeti la Sport Extra?
Tuanze na hiyo Kinzudi huyo winga huyo.
Huyo wa TP.
Wa TP Mazembe. Ndio. Ni miongoni mwa wachezaji wa TP Mazembe ambao katika mchezo wa Jumapili walio katika ubora mkubwa. Unajua na Tanzania sasa hivi ni sehemu ambayo kuna namba kubwa ya wachezaji kutoka Kongo wamekuwa wakija. Unaweza ukaona kina Mayele, kina Bangala sijui kwa upande wa Yanga, lakini upande wa Azam wapo kina Idris Mbombo, unajua. Upande wa Simba wapo kina Inonga, kina Baleke. Upande wa Polisi Tanzania wapo kina wale Tete, somebody Tete ambaye mwenye Zahera alimleta. Kwa hiyo kuna mtandao mkubwa sana sasa hivi wachezaji wa Kikongomani kuja kucheza katika ligi yetu. Na huyo hata akija hatakuwa mgeni kwa sababu anawafahamu baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kucheza nao either ni kwenye national team ama katika vilabu ama katika ligi yao kiujumla. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho hakuna mwana Yanga ambaye utamwambia kuhusu huyo winga labda atamwandareti ama na nini zaidi, kila mmoja anatamani usajili ufanyike kesho.
Sawa, lakini nyingine anasema Nabi afichua siri kipigo cha TP Mazembe. Nafikiri atakuwa ameweka mikakati kwa nini ameweza kuwafunga TP Mazembe.
Kivyovyote itakuwa ni hivyo, labda anaweza kusema labda tuliona Mazembe alikuwa ni maili kwenye defensive, labda pale wanaweka watu watatu, lakini sisi labda baada ya kuwa study tukaamua tupite pembeni kwa Jesus de Capel Moloko na Kennedy Musonda, kwa sababu Yanga ukiwatazama siku zile hawakuanza mechi na attacking player, kwa maana kwenye kiungo walishambulia kutokea pembeni huku kulia na kushoto, lakini katikati walimweka Mudathiri, wakamweka Bangala, wakamweka na Ucho, watu ambao sifa zao nyingi hazipo kwenye attacking. Kwa unaweza ukaona hivyo labda aliwagundua. Na kitu kingine anaweza kusema labda ndani ya story Nabi kuja na surprise ya center back kapteni Nondo Mwamnyeto, yeah. Kwamba labda wao Mazembe walitazama Yanga katika mechi ya kwanza dhidi ya Monastir kule, wakaona moja weakness kubwa walikuwa nao ni kwenye high ball, wakiweka mpira juu pale itawasaidia. Na Nabi labda alijua hicho kitu na akamwanzisha Mwamnyeto ambao alikuja kucheza high ball nyingi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Nabi atakuwa amevizungumzia kama kufichua siri kipigo cha TP Mazembe.
Robertinho asuka mikakati mipya CAF. Ameshapoteza michezo miwili hapa dhidi ya Horoya lakini na Raja Casablanca. Anasuka mikakati mipya.
Kama kiongozi, kwa maana kocha anafurahia, eti anafurahia, anapaswa kusimama nyuma ya timu yake. Lakini kwa nafasi ya Simba ni kazi ngumu ambayo Mwanaifua alisema, aliwahi kuimba sema kazi ngumu ambayo mwanadamu anatakiwa aifanye. Ndicho anachokitokea sasa hivi, kinachomtokea Robertinho. Ana kazi ngumu kwa kweli, lakini hatuwezi kusema haiwezekani kwa sababu ana michezo minne. Wana michezo minne, miwili ugenini na miwili nyumbani, ambao katika miwili ya ugenini mmoja anaenda kucheza Jumamosi hii hapo Uganda. Utabaki mwingine wa Raja Casablanca ambao utakuwa ugenini. Unaweza kukaa katika mizania ukaona inawezekana ama haiwezekani.
Sawa, basi Kama ambavyo tumekupitisha kwa machache hayo kwenye magazeti yetu leo asubuhi. Tulikuwa na gazeti la Mwanasport, lakini pia tulikuwa na gazeti la Sport Extra na tumeyagusia machache sana. Wewe unayo nafasi ya kujipatia gazeti lako ili uweze kupita ndani ya kurasa ili uone nini ambacho kimeandikwa hapa. Mimi niseme jina langu, niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na mwenzangu Abdul Mkenge tukiwa na magazeti mawili ya Mwanasport kama ambavyo nimekwambia na Sports Extra. Fuatilia huko YouTube Manara TV, lakini kwenye Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Manara TV underscore na Facebook pia kwa jina hilo hilo. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Nikushukuru na nikutakie siku njema.